Maonyesho ya biashara ya kimataifa kwa Watanzania ni fursa ya kutangaza fursa zilizopo nchini za biashara. Kile ambacho sisi tunacho tunataka kukiuza ndani ya nchi na duniani. Sasa mnapofanya kazi ya kuzalisha mali, mzalishaji yoyote anazalisha kwa ajili ya soko. Maonyesho haya yanatoa fursa ya soko kwamba bwana we unatengeneza batiki, ukija hapa watu watapita, wataziona batiki zako, watavutiwa, wengine wananunua kabisa, lakini wako ambao mtaingia nao mkataba watengenezee waje kununua nyingi zaidi, wanaotengeneza sabuni, wanaotengeneza hiki, wanaotengeneza hiki, wanaotengeneza mitambo. Kwa hiyo ndio maana ya kwanza. Lakini wapo wale wa ndani, na lakini wanao wako na wa nje wanaoona ambao watakuja hapa mtafanya biashara. Lakini wako wa nje wanaokuja pia kuonyesha nini walichonacho huko nje. Nje si tunatafuta nini? Kwanza wanatafuta uwekezaji, kwa maana tunatafuta investments. Wanapokuja hawa wanakuja kujifunza fursa za uwekezaji zilizokuwepo ndani ya nchi yetu. Lakini pia wanakuja kuona wanapozunguka, watu wanapopita pale, wanakuja kuona ni kitu gani ambacho hapa Tanzania kinapendwa, kina soko. Kwa hiyo wanakwenda kuongeza uzalishaji, na sisi tunapata bidhaa ambazo sisi hapa nchini hatuzizalishi. Kwa hiyo wanapokuja wawekezaji na wawekezaji wetu wanapokutana hapo, wanaingia kwenye maelewano, wanazungumza. Wakifika hapo, wako watu ambao hapa watatengeneza zile business deals, watakuwa wanakubaliana, wa Uturuki na Mtanzania mfanya biashara wa Tanzania wanakubaliana kumshawishi yule wa Uturuki aje kuweka kiwanda hapa. Na nimepita kwenye maeneo mengi, nimeuza, wanauza bidhaa hii, nimeuliza lini mnakuja kujenga kiwanda hapa Tanzania? Wanasema mwaka ujao, mwezi ujao. Ndio fursa yenyewe. Na kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri na maonyesho yameandaliwa vizuri, yanapendeza zaidi. Kila mwaka unaona kuna improvement, na hilo ndio tunalolitaka tu.
Sawa. Swala la pili, nataka tuangalie taasisi za elimu. Umepita kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo wewe ndio mkuu wa chuo. Pengine vyuo hivi vina nafasi gani na katika kuisaidia nchi kukua kwa uchumi ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Vyuo kazi yake ya kwanza kufundisha, na vinafundisha. Vinafundisha. Moja ya kazi kubwa ili nchi iweze kuendelea ni uendelezaji wa human rasilimali watu, na rasilimali watu inaendelezwa kwenye elimu. Kwa shule zetu toka msingi, sekondari, vyuo vikuu, vyuo vya mafunzo ya amali, yani vocational training schools, vikifanya vizuri tunapata human resource, tunapata rasilimali watu ya kiwango cha juu. Mkishapata rasilimali watu ya kiwango cha juu, mjue mambo yenu mengi yatakuwa yanakwenda vizuri. Kwenye viwanda mtapata watu wanafanya kazi vizuri, kwenye kilimo mtapata wazalishaji wazuri, kwenye huduma mnapata huduma zinazotolewa za kiwango cha juu. Na vyuo vyetu vinaendelea kufanya kazi hiyo nzuri, lakini anachosema bado hatujafika mwisho. Tunaweza kufanya vizuri zaidi ya tunavyofanya sasa. Nilipokuwa pale Wizara ya Mambo ya Nje, tuliweka kauli mbiu better than yesterday but less than tomorrow. Yani tumefanya vizuri kuliko jana, lakini hatujafanya vizuri kuliko kile ambacho tunatakiwa kufanya kesho yake. Na wewe ukishajenga, tukishakuwa na spirit hiyo, tukishakuwa na msimamo huo na mwelekeo huo, ni kwamba siku zote tutakuwa tumefanya vizuri, lakini bado hatujafanya vizuri zaidi hapa. Kwa nimepita pale banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimeona uvumbuzi mbalimbali waliofanya vijana pale wa kutumia rasilimali za ndani ya nchi kutengeneza bidhaa, kutumia maarifa yaliyokuwepo kugundua vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kufanya vizuri zaidi. Na matumaini yetu mengine ya pili ndiyo yale kwamba tunategemea vyuo vyetu vifanye utafiti, vifanye uvumbuzi, kwa sababu maendeleo yote unayoyakuta huko duniani yametoka kwenye vyuo. Google na wenzao Stanford University, Hao wote unaona wakubwa hawa wote wametoka kwenye vyuo vikuu, wametoka pale ndio wamekwenda kutengenezesha vitu. Kwa hiyo huo umuhimu huo. Kwanza ukipata rasilimali watu ya kiwango cha juu, uchumi wa nchi unakuwa.